Tuanzie na Nasreddine Nabi. Aliondoshwa El Merreikh kwa matokeo mabovu na nafikiri alikaa takriban
Yeah.
Na kuwa kocha alikuwa, I think alikuwa ni kocha wa muda.
miezi kadhaa eh?
Alikuwa El Merreikh, alikuwa ni kocha wa muda, akupewa kandarasi ya kudumu.
Kocha wa muda. Kwa kocha wa muda.
Lakini mambo hayakuwa mazuri ndio wakamuondoa pale.
Yeah, wakamwondosha.
Akaenda Young Africans. Nafikiri miezi mitatu tu ya kwanza kuna kitu akakionyesha, Yanga wakamwamini. Ilipofika dirisha dogo yalifanyika mabadiliko makubwa sana. Gwamaka, unakumbuka?
Yeah.
Ilifanyika mabadiliko makubwa, timu tukaanza kuiona sasa baada ya dirisha dogo pale kuna kitu kikaonekana kinaanza kubadilika. Lakini akaenda na akaifikisha timu fainali, akaweka rekodi namna yake. Miguel Gamondi miezi takriban 6 hakuwa akifundisha soka, alikuwa nje ya ukufunzi.
Alikuwa nje ya soka ya ukufunzi.
Yes, miezi 6 Yanga wakamwamini, kamari nyingine hiyo, amewafikisha robo fainali na wamefika hapo walipo. Wanamchukua kocha huyu ambaye hana uzoefu sana na soka la Afrika, lakini ni mchezaji na amecheza kwenye level kubwa, Wolfsburg, Borussia Mönchengladbach, hiyo haina mashaka, yani kwenye level za mpira wa miguu kidunia ni mchezaji mkubwa sana. Lakini Gwamaka kwenye kufundisha bado ni kocha mdogo kwenye bara la Afrika. Hii kamari ambayo tunacheza, mashaka yangu ipo siku inaweza ikagoma hii.
Yaani iko hivi Tagato. Unajua ujio wa Miguel Gamondi, ujio wa Ramovic una tofauti mkubwa sana na ujio wa Nabi. Nabi alichukuliwa na Yanga kwenye kuanza kutengeneza msingi mpya wa uchezaji, sio kutoa mataji.
Yeah.
Kwa sababu nguvu ya Yanga kwenye kutoa mataji haikuwepo. Ingawa walishawekeza kwa baadhi ya wachezaji huko nyuma kina Carlinhos na wengineo kina Yacouba Songne, kina Sapong, lakini nguvu ya kubeba mataji haikuwepo. Kwa hiyo waliamini kwamba huyu ni mwalimu ambaye tunahitaji nini, na ndio maana hata profile yake huko nyuma akizungumza ni kocha ambaye anakaa miezi mmoja miezi miwili katika klabu. Yaani makocha akifukuzwa anapata time ya kuwa caretaker, kutoka hapo anaondoka. Lakini uongozi wa Yanga kilichomvutia kwa kocha ni namna ambavyo yeye ni kocha wa aina gani na wao wanataka nini, ndio kitu cha kwanza. Na ndio maana mimi kwani sina wasiwasi na hizi kamari ambazo zinazocheza katika ujenzi wote wa Nabi kwa kusuka kikosi bora. Kwa masikio yangu wachezaji ambao Nabi aliweza kuwapendekeza ndani ya kikosi cha Young Africans, Diarra I think pia na Yusuf Khalid Aucho, hapana, ni uongozi kwa sababu alikuwa enda Simba, uongozi.
Khalid Aucho.
Kuna mchezaji mmoja ambaye alitoka biashara, I think sasa hivi amesaini ni Fountain Gate, Yusuf Asmani, alimuona kwa jicho lake katika michuano ya FA wakati amecheza dhidi yao akasajiliwa.
Yusuf Athmani,
Katika wachezaji wawili aliyefeli ni Yusuf, lakini Diarra mpaka leo ni mmoja kati ya wachezaji bora.
the best players.
Lakini hao wengine wote asilimia 90 ilitengeneza uongozi wa kikosi. Toa huyu weka huyu, toa huyu weka huyu, mpaka timu ikaja kufanyaje?
Ikasaito.
Ikaseto. Ameingia Miguel Gamondi. Katika sikio langu limesikia katika mapendekezo Duke Abuya ndio mchezaji pekee ambaye alipendekezwa na mwalimu. Lakini ameingia Chama, si ndio, katika kikosi, ameingia Prince Dube, ameingia
Maxi.
Aziz Andabwile,
Bareke, Azena. Wengine wote hao ni uongozi unafanyaje? Umetengeneza.
mapendekezo.